Ni jioni ya tarehe 25, wanakwambia siku ya Christmas, siku pekee ambayo wale wa imani ya Kikristo wanasherehekea siku ya kuzaliwa kwa Bwana Yesu Kristo, akisema hivyo. Lakini pia dunia nzima of course tunaungana nao kwa support, kwa sababu mwisho wa siku Mungu ni umoja na kila umoja anakuwa anasherehekea, tunasapotiana. Inapotokea ni Idi tuna support, inapotokea ni Christmas na sikukuu za Kikristo pia tuna support. Hasa hapa tuko maeneo ya Coco Beach, kama unavyoona gari zimetapakaa. Yaani of course sherehe ya mwaka 2023 za Krismasi zimesherehekewa kweli kweli. Yaani hawa ni watu ambao unaona na unashuhudia wapo mida hii ya jioni, walikuwepo toka mchana mpaka saizi wakiwa wanakula bata, lakini wanaenjoy pia sikukuu hizi za Christmas, lakini pia tukiwa tunasubiria mwaka mpya kabisa. Of course yes, muda ushakwisha wa kukaa hapa Coco Beach kwa maana ya kwamba kuogelea na vitu kama hivyo, lakini hawa ni watu ambao unawaona walikuwa hapa, parking imejaa, lakini pia watu ni wengi of course ambao wamehudhuria kusherehekea sikukuu hizi za Christmas ya mwaka 2023. Lakini pia tukienda kwa mbali kabisa, lakini pia ukiangalia kwa mbali kabisa unaona kila rika ya watu, utaona kuna wazee, utaona kuna vijana, utaona kuna watoto. Yaani ni full kuenjoy. Lakini pia kikubwa ambacho inabidi ukifahamu, tunataka tuzungumze na watu, tusikilize wao walijiandaa vipi kwenye hizi sherehe mpaka zinafika siku ya leo, walijiandaa kwa kiasi cha gharama shilingi ngapi mpaka leo. Tutazungumza na warembo, tutazungumza na mabradha, lakini pia mimi mwenyewe nitakwambia kitu gani ambacho nataka nikuonyeshe siku ya leo. Watatuambia ni timu gani ambayo imewaboa pia kwenye mpira wa michezo, lakini pia ni msanii gani ambaye wametokea sana kumkubali. Tuko na my brother hapa, Merry Christmas. Midoli hii hapa ishaanza kama mnavyoona. Hii inaashiria kiasi gani ambapo tuko kwenye Christmas. My brother, mambo vipi?
Ah, poa poa.
Mambo yako fresh?
Fresh.
Bwana, wewe ni mmoja wa watu ambao umesherehekea sikukuu ya Christmas. Wewe kwanza ni Mkristo au Muislamu? Tuanzie hapo.
Mimi ni Mkristo.
Kristo.
Ndio.
Kwa leo unasherehekea sikukuu ya kuzaliwa kwa Bwana Yesu Kristo.
Ndio.
Sawa. Sasa tunataka tujue maandalizi yako kabla ya Christmas, ulikuwa unajiandaa vipi mpaka siku ya leo umekuja kusherehekea?
Believe or not kwamba mimi nilijiandaa kwa chochote nilichokuwa nacho Mungu alichonibariki kwa siku ya Christmas, na Yesu amezaliwa, na kuzaliwa kwa Yesu kulitabiriwa toka kale. Maana Mariamu Magdalena na Mariamu na Yusufu walipata, tunaamini kwamba walipata karama ya kupata uzao mteule wa Yesu Kristo. Tunashukuru kwa jambo hilo, na amezaliwa mwana wa Yesu, mwana wa Mungu ni Yesu Kristo, mkombozi wa ulimwengu. Maana inasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Kuzaliwa kwa Yesu kulitabiriwa toka kale, na tunaiona uzao baada ya uzao, kizazi baada ya kizazi. Amin.
Kwa kiimani ulijiandaa vizuri. Kwa upande sasa wa kipato mpaka leo unakuja kula bata. Tuambie bata lako lilikuwa na design gani, lakini pia umeenjoy kiasi gani?
I mean kwamba kwa kipato Mungu alichonijalia ni kiasi, maana tunda la Roho ni kiasi, na tushukuru kwa kila jambo, maana mimi ni dereva wa bodaboda, natafutwa kwa 1 2 3. Vile Mungu alichonibariki nashukuru kwa kiasi. Sijaja kula bata, nimefurahi amezaliwa mwana wa Mungu, nimekuja kwa ajili ya kikazi, japokuwa ni sikukuu ya kuzaliwa kwa Yesu.
Mwanangu, wakati tunasherehekea sikukuu za Christmas, mechi zimepigwa hapo nyuma nyingi. Wewe kwanza tunataka tujue ni shabiki wa timu gani?
Kiundani au kiushabiki, si mshabiki sana, ila kwa upenzi ni mpenzi wa timu ya Yanga, Yanga African.
Bwana, leo kazaliwa Jesus Morocco.
Ni ya happy birthday.
Happy birthday kwake. Sasa tuambie, wakati tunaelekea kufunga mwaka, kwa sababu tunaelekea kufunga mwaka 2024, lakini leo ni sikukuu ya Christmas ambayo kiimani yako ni sikukuu yako. Tuambie Yanga ilikufurahisha kiasi gani katika huu msimu wa mwaka 2023, lakini pia mpaka kufikia Christmas, pengine sherehe zako zimeenda vizuri zikiungana na Yanga, ama kuna kitu cha kuambia Young Africans?
Mimi cha kuambia Yanga Africans, na kutokana na hii sherehe ya kuzaliwa kwake Mwokozi na kumaliza mwaka, tumshukuru Mungu kwa kila jambo, maana inasema katika naisi Zaburi ya 34 ambayo inasema, nitamuhimidi Bwana kila wakati, sifa zake zikinywani mwangu daima, kwa sisi wa Kristo. Kwa hiyo nawaombea Mungu katika mashindano yao waendelee salama, wazidi kutuletea ushindi Tanzania.
Shindi mwisho.
Yeah.
Sasa kuna jamaa anaitwa Baba Levo, yeye kasema Jesus aondoke, Morocco aondoke, wasajili mwingine, na yeye anaona hamfai kwako.
Hakuna kufaa, siku zote wanakuambia uzima wa neti matobo, kama halina tobo ujue hilo shuka.
Yeah.
Sasa unatuambiaje kwa Morocco vipi, neti au shuka?
Morocco ile believe or not, you are not a complicated your issue. Believe or not, wanajua wenyewe viongozi.
Oh.
Yeah.
Au sema nini?
Sawa sawa.
Bwana, msanii gani ambaye alikuwa pendwa kwako? Msanii ambaye alikuwa pendwa kwako kwa mwaka 2023 lakini pia mpaka kufikia sherehe ya Christmas hizi. Msanii ambaye ulimkubali ngoma zake.
Mimi kuna msanii yupo wa gospel na nampenda sana sana na ni chipukizi katika gospel, anaitwa Anet Masanula. Yupo anachipukia, anaimba gospel katika shari.
Namfahamu na nimefanya naye interview juzi juzi.
Namfahamu toka tumeanza katika kipindi hicho 2022 tunaimba kwaya Sunday School KKT Kipawa. Ilikuwa inaitwa Kilio cha Yatima. Hadi ITV kumbukumbu anaitambua. Kipindi hicho Anet analia anafuta makamasi na Vicky Mponda wakiwa pamoja. Nilikuwa mdogo mdogo lakini nilikuwa napiga ngoma.
Namna gani?
Yeah.
Bwana, shukrani sana mzee wangu. Jina lako hujatuambia.
Asante. Naitwa Boniface Nelson Elisa Moses Msaki. Oh, believe or not kwamba kwa airport naitwa Boniface OKA Father Minguruwe.
Bwana, shukrani sana.
Amin.
Yes, kama ulivyomsikia, na hapa bado tuko Coco Beach maeneo ya hapa Masaki. Tunazungumza na watu ambao wamesherehekea sikukuu za Krismasi. Tusikilize wao wana yapi ya kuzungumza, kwa sababu mwisho wa siku sherehe zilikuwa ni kubwa na kila mmoja kwa namna yake amefurahia. Hapa kuna mwana Azam naye tumsikilize mambo yanaendaje. Mambo vipi mzee wangu?
Kama kawaida inakuwaje?
Fresh, mambo yako poa?
Fresh mwanangu.
Bwana, kwanza jezi uliyoivaa timu yako ama umetupia tu?
Si unajua hii ni sehemu ya kujifichia baba.
Au sio?
Hii ndio sehemu ya kujifichia.
Sema kujibusia. Katika sherehe za Krismasi pengine tuambie namna gani ambavyo umesherehekea, kwa sababu tuna bidada aliyekuwa kule kavaa ushungi, sio imani yake.
Hamna, ni kawaida tu kwa sababu wote ni watu wa kufurahi.
Wewe ni Mkristo ila yeye Muislamu.
Hamna, mimi Muislamu na yeye Muislamu.
Ila wote mnaenjoy.
Lakini kwa sababu leo imetokea ni siku ambayo nini? Ya kuenjoy. Watu enjoy.
Huo ni utamaduni wako pengine kuzisherehekea hizi sikukuu za Kikristo pia.
Hapana, sio utamaduni wangu. Ila imetokea tu kwa sababu kazi hakuna.
Ukasema sasa nifanyaje?
Nifanyaje saa hizi?
Ngoja niende.
Ngoja niende.
Sawa, tuambie bwana, wewe kwanza timu gani hapa Bongo?
Mimi Yanga.
Yanga. Katika huu msimu ambao tunakwenda kumalizia mwaka 2023, kukaribisha 24, lakini leo tunasherehekea sikukuu za Krismasi. Yanga wamekukwaza wapi au Yanga wamekufurahisha wapi na unawatumia ujumbe gani?
Yaani kama mimi Yanga siwadai. Siwadai. Kama mimi fresh yani easy. Kwa sababu tulichotaka tumepata. Tumetaka tuingie makundi tumeingia. Huko tunakoenda ni wachezaji, juhudi ya wachezaji, lakini sisi tu tumeenjoy.
Unadhani mna haja ya kumuongeza mchezaji yote pale Young Africans labda aongeze nguvu au muendeleze kuweka ubora wenu?
Ya, kuongeza wachezaji ipo. Sisi bado tuna upungufu wa forward. Forward hatuna.
Forward, eh?
Forward hatuna. Japokuwa Aziz Ki ndio mfungaji ambaye labda tunaweza tukamtegemea. Lakini haiwezekani. Tumtafutie mbadala ambaye anaweza kusimama kama namba 9 ambaye ni halisia. Sisi hatuna namba 9 halisia.
Au sio? Sasa bwana, kuwa muungwana. Wanasema unapopata mgawie na jirani yako kidogo. Jirani yako ambaye ni Simba Sports Club, kwa mwenendo anavyoelekea, anavyoenda na anavyoelekea, wewe unamshauri nini ili afike kwenye mafanikio kama ambao unaona nyewe wana Young Africans kidogo saizi mna enjoy, tabasamu liko la kutosha na vitu kama hivyo?
Hamna, yani sasa unaambiwa ukimgea mtu ukitaka kuomba kitu uwe na cha kwako nyumbani. Hebu angalia Simba alipotoka na sasa hivi alipo. Hamna kama kitu kama hicho, itakiwa aanze kujipanga upya. Aanze kujipanga upya.
Bwana, sisi tunakushukuru Mwai bidada kula siaka kutoroka.
Bana, hamna shida.
Haina noma.